20 mwanzoni mwanzoni nilitoa agizo ya kusema ya kwamba watu wasiwe na hofu kwa ajili ya corona, bali watu waweke mikazo sana kwa upande wa maombi, nao watapona. Ninaamini ya kwamba walio wengi, licha kwamba corona imevuma huku na kule, lakini walio wengi bado wako salama. Tupitie tu historia fupi ya ugonjwa huu. Ugonjwa huu wasomi wanasema ya kwamba imesadikika ulianza mnamo mwaka wa 2019. Ulikuwa ni mwezi wa Disemba ama 12, na umetokea huko China. Ndivyo wasomi wanavyosema. Hivyo uliingia hapo Marekani miezi ya mwanzoni tu mnamo mwaka 2020. Basi wakati ugonjwa huu hapo unaingia, ndio ulikuja na tishio kali, na watu waliambiwa ya kwamba ni ugonjwa ambao unaambukia vibaya, unaua haraka, na ni ugonjwa ambao uko hatari sana. Kwa sababu wengine hatujapitia shuleni, basi tukakubali, tukajua ya kwamba ndiyo asilia ya magonjwa yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilipoanza kustuka kuhusiana na ugonjwa huu ni pale mambo haya matatu hapa yalipotokea. Kwanza, kufungiwa kazi. Watu wakafungiwa kazi, wakadai ya kwamba ugonjwa huu hauhitaji watu wawe wengi mahali pamoja. Tukasema haina shida. Kilichofuatia, walifunga eneo za michezo, tukakubali. Kilichofuatia baada ya hapo, wakafunga kanisa, ambayo baada ya kufunga kanisa, akilini mwangu likaja jambo, nikasema inakuweje tu. Ilinirudisha nyuma sana na ikanifanya niangalie, nifanye utafiti kidogo kwa ajili ya magonjwa mengine ambayo tuliita kwamba ni magonjwa hatari, namna gani yalivyoanza. Kuna kitu kilichoitwa Ebola. Wao pia wanasema ya kwamba ni ugonjwa ambao ulianzia nyumbani kwetu ambako ni Kongo, miaka ya zamani huko. Nao ni ugonjwa ambao unaambukia. Nao ni ugonjwa pia ambao unaambukia kwa njia zote zile. Tukakimbia tukaja kwa HIV ambao ni ukimwi. Nao pia ni ugonjwa ambao unaambukia kwa njia ya ncha ama na vitu vingine. Nikaja nikaangalia, nilifanya utafiti mtu wa Mungu, nikaona magonjwa mengi sana ambayo yanaambukia. Lakini nikaja nikatizama mikazo waliokuwa wanaitia kwa ajili ya magonjwa hayo na huu wa corona ni mambo tofauti sana. Mtu wa Mungu, haijanisikitisha kuona wamefunga kazi, haijanisikitisha kuona wamefunga michezo, ila iliniuma kuona wamefunga kanisa. Ina maana gani? Walifunga kanisa baada ya kufanya utafiti wao. Kesi zilikuwa zikipanda kila leo, kila saa tukitoka kazini kwa break, tunaenda tunaangalia, tunakuta kesi zimepanda. Lakini tunavyoangalia namna gani wanavyozidi kufuata ili kutafuta dawa, wakashindwa. Ninachojua na kuamini ya kwamba kitu chochote kilichoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Chochote kilichoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana, 100% bila kupunguza. Sasa kilichotokea kwa ajili ya ugonjwa huu, baada ya akili zao kushindwa, wakaamua pia wafungie watu mahali pa kuabudia. Wakaamua wafungie watu mahali ambapo wangeweza kumwomba Mungu, yamkini watu waweze kupata majibu ya mambo ambayo yaliwashinda. Moja kati ya jambo ambalo lilihuzunisha sana moyo wangu ni pale walivyojiweka kwamba kama wao wameshindwa, basi hata wachungaji hata makanisa hawawezi wakaweza chochote.
Ngoja nipitie maandiko mahali fulani. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 17 mstari wa 17 hadi 19. Nikasome kitabu hiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema ya kwamba ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ismaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, walakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, naye utaita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwako kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wako baada yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa katika wakati zile za baba wa imani ambaye ni Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa ameshakuwa mzee wa miaka 100 na zaidi. Wakati huo Mungu akamtokea Ibrahimu akamwambia, utamzaa mtoto wewe kwa mke wako Sarai. Ibrahimu baada ya kuona umri, maana walio wengi hata wasomi pia waga wanatuambia mwanaume sijui ukifikisha umri wa miaka 60 sijui 70 huwezi tena ukazaa. Mwanamke sijui 50 huwezi tena ukazaa. Ndivyo wanavyosemaga. Lakini hawa ndugu zetu walikuwa wameshajumulisha hiyo miaka, walikuwa na miaka mingi. Lakini kwa agano la Mungu alivyosema, akawaambia ninyi mtamzaa mtoto Isaka. Ikawa wakati huo ulivyofika, Ibrahimu akashangaa, akacheka, akasema, inawezekanaje kwangu mimi babu niweze kuzaa? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio swala ambalo lililotokea kwetu kwa ajili ya ugonjwa huu wa corona. Watu waliweza kusumbuliwa, watu waliweza kushawishika. Naam, hadi leo watu wanazidi kumkufuru Mungu bila kujua. Tunajua ya kwamba Mungu anaweza kwa lolote, ugonjwa wowote. Ngoja nikwambie, walivyokuja zamani, wakati ukimwi unatoka, nilijaribu kupekua historia, walikuwa wanaambia watu ya kwamba hata kuchangia kisu, wembe na mtu usichangie. Mtu yeyote wa ukimwi usichangii naye hata wembe. Desturi hizo zilifuatwa, lakini hawakulazimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitoa tu sheria ndio, lakini hawakulazimisha kama gisi inavyotokea leo. Walijaribu kuambia watu ndio, unajua 1 2 3, sijui tendo la ndoa, sijui sana nje zinaa inaweza ikakuambukiza. Walikuwa wakiambiana kama vile pendekezo, kama watu ambao hawana amri juu ya maisha ya mtu. Lakini kwa sababu ya ugonjwa huu hapa ambao unaingia, watu tunawekewa amri na ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuitende, ni lazima tutekeleze, ni lazima tuwekwe sijui chanjo, ni lazima tuweke maski, ni lazima tufanye chochote. Ili swala linasikikaje kwenye masikio ya watu? Ukishuka na kitabu hiki cha Mwanzo 18 yake 5, 18 yake 9 hadi 15 inasema ya kwamba 18 9 hadi 5 Mwanzo, Biblia inasema wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema ilikuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Kwa hivyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara anacheka akisema, mimi kweli nitamzaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kufanya agano na Ibrahimu, akamwonekania Sara pia, akamwambia, wewe Sara, wewe licha kwamba umeshakoma katika desturi ya wanawake, licha kwamba umeshapita wakati ule wa kushika ujauzito, mimi Mungu nimekwambia utachukua ujauzito, utamzaa. Ngoja nikwambie, moja kati ya jambo ambalo ninalolijua mimi kuhusiana na ugonjwa huu wa corona, wasomi wameshindwa. Moja kati ya mambo ambayo nimeshayaamini kupitia ugonjwa huu wa corona, watu wenye elimu zao wameshindwa. Lakini pia jambo linaloniumiza na kunishangaza, wanafikiri kwamba yamkini wao wameshindwa, hivyo ndivyo Mungu naye anaweza akashindwa. Nataka nieleze ya kwamba Mungu wetu hajawahi kushindwa. Akasema ya kwamba yeyote anayemtumainia yuko salama. Ninashangaa, ninaona tunawekewa mikazo kanisani, msiingie, mkiingia mwingie wa 50, sijui mkiingia mwingie 10, mkiingia social distance sijui. Mtu wa Mungu, nimejaribu kupekua historia ya kuanzia mwanzo wa corona, walioanza mambo yao ya kusema social distance na wakusema kwamba Afrika tutakufa wengi ni wao wazungu. Pekua historia, utakwenda kukuta ndani ya nchi zote mahali ambapo watu walikufa wengi na COVID si ni hapa Marekani, hapa Afrika. Yani changanya mahali pote, changanya maeneo yote ya Afrika, hawatafikia hata nusu ya idadi ambao watu wamekufa hapa Marekani kwa ajili ya COVID. Ni wa kwanza kuweka mikazo ya kujikinga, ni wa kwanza kuogopa sijui social distance, ni wengi kuogopa sijui COVID-19, sijui masanitizer yako pale. Lakini ngoja nikwambie, unapojikinga na mibarakoa, unapojikinga dhidi ya sijui ya corona na vingine, na kama hujajikinga dhidi ya dhambi, bado magonjwa yatakuchapa tu. Moja kati ya jambo ambalo ninalotaka kuambia ulimwengu ni kwamba hatujakimbia kuwa na COVID, lakini kitu cha kwanza tumeuasi msalaba. Kitu cha kwanza tumemkimbia Mungu. Ndio maana magonjwa ya kila namna yanaweza kutuchapa. Mbona wapo wengi sana ambao bado hadi leo tunaishi. Tuliambiwa kwamba tunayo COVID, ugonjwa wa uongo. Wakati fulani waliwahi kuniambia kwamba una ugonjwa sijui kaa wiki 2 nyumbani. Nimekaa nyumbani na enjoy, napiga maombi kama kawaida. Wiki zao 2 zikaenea nikarudi kazini. Hauna tena corona. Na nawaambia katika roho yangu nawaambia na haikukuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme nini? Nataka niseme ya kwamba kama ugonjwa huu ulifika kwetu, umekuja kwa namna na hali ya kulazimishwa, ni mpango wa Antichrist dhidi ya kanisa. Vita moja kubwa alionayo shetani hapa ulimwenguni kwetu ni kuliweza kanisa. Naam, hakuna jambo ambalo shetani anaweza akalifanya katika ulimwengu huu isipokuwa kutumia malaika zake. Kuna eneo mbili ama tatu muhimu sana ambazo anazofaa kuzitumia ili kuwaweza Wakristo hata wanadamu. Sehemu ya kwanza, anatumia wasomi. Nikisema wasomi inanitupa na kuja kuangalia hapo hapo serikali, waganga, sijui watu wenye elimu zao kubwa kubwa, watu wenye madigrii yao. Lakini ninachoamini ni kwamba huu ugonjwa kama ungekuwa ni ugonjwa wa kawaida, kusingelikuwepo na mikazo mingi ya kuambia watu ni lazima ufanye hivi, ni lazima ufanye hivi, ni lazima ufanye hivi. Lakini kwa sababu kuna mkono wa shetani nyuma, ndiyo maana watu tumebakilia hewani, hatujui kitu gani kinachoendelea. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu wetu Katika kipindi chote cha magonjwa yote. Ndugu, kuna magonjwa ambayo yako hatari sana kushinda hata COVID. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna maebola. Kuna magonjwa ambayo yanakaba vibaya kushinda hata COVID. Lakini leo kwa sababu ndani ya ugonjwa wa corona kuna mkono wa shetani mzima. Shetani mzima ndio anajificha ndani ya corona. Ndio maana tunalazimishwa kila siku. Soma Ufunuo wa Yohane. Ufunuo wa Yohane 13:10 hadi 18. Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. 13:10-18. Biblia inasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Akanena kama joka, naye hutumia uwezo wote wa yule mnyama wa kwanza mbele yake. Naye aifanye dunia na wote wakao ndani yake wamsujudu mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi wamfanyie sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote waisujudu sanamu ya mnyama. Sorry, na kuwafanya wao wote wasiomshujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye amefanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mikono na miguu yao, au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asinunue wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule, ambayo hesabu ya jina lake. Ndipo penye hekima. Ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, yaani hesabu ya kibinadamu, ni hesabu yake ni 666. Mtu wa Mungu, najua kwa namna na hali watu wanavyoiona hii issue kwamba ni ya kitoto, wanaweza wakaona huyu naye anaongea ujinga tu hapa, anaongea ujinga tu huyu. Ongea ujinga, hajasoma huyu, hajasoma kabisa, anaongea ujinga tu. Lakini nataka nikueleze ya kwamba Biblia tunayoisoma hii ni mafumbo. Naam, lazima watu tujue kabla ya dunia yenu hii haijaweza kuangamizwa, ni lazima utokee mshindo. Shetani lazima azipime akili za wanadamu zimeishia wapi. Nilishangaa nilivyoona na kutizama Wakristo wote walikunja mkia wakati corona inatembea mitaani. Biblia ikasema amepulizia sanamu ile pumzi ili sanamu ipate kusema. Leo corona anabweka mitaani, Wakristo wamelala. Leo corona amebweka. Jiulize ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa yalikuwa ni mengi, lakini Wakristo hawajawahi kulala na kusinzia kama wakati huu. Cha ajabu zaidi, yamefungwa makanisa, vimeachwa vilabu. Yamefungwa na makanisa. Sehemu za michezo zilifungwa tu kwa muda mdogo, sasa hivi vyote viko free, vimefunguliwa.
Naam, mikazo inawekwa sana. Wanafanya matamasha, lakini tamasha za Injili zinakazwa. Ngoja nikueleze kitu. Biblia ikasema hakuna jambo lisiloshindikana kwa Mungu. Kama leo watu wengi tunahangaika na kuteseka, ni kwa sababu tumemuasi Mungu. Ndio maana magonjwa ya kila namna, na sio COVID tu. COVID ana wakubwa zake ambao waliomtangulia. Kama corona haitatuangamiza, hivyo magonjwa mengine yatatuangamiza kwa sababu tumemuasi Mungu, hatujaacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nieleze hii corona ni mtego wa shetani kwa kuziangalia akili za Wakristo. Walio wengi sana wanashindwa kuelewa kwamba ugonjwa huu sio ugonjwa wa hapa duniani, sio ugonjwa wa wanadamu. Vichwa vya elimu vimekaa chini, wamefeli. Lakini ngoja nikwambie, kwa shetani kuweza ulimwengu, kwa shetani kuwaweza wa Kristo, ni lazima atumie serikali. Havijaanza leo, havijaanza leo, vilianza tangu zamani. Wakristo kuwekewa mikazo kwa ajili ya ibada vilianza tangu zamani. Hana shida na wanadamu wa hatari hatari, ana shida ya Yesu Kristo. Anachotaka ni dhambi iendelee kuwepo duniani. Anachotaka ni watu wapate wasi. Kuna watu wengi sana ambao walifariki, lakini inasadikika kwamba wanasema kwamba ni corona. Lakini ngoja nikueleze, tangu zamani yalikuwepo magonjwa ambayo watu walikuwa wakiumwa yenye kuwa na symptoms sawa sawa tu na za corona. Lakini leo kila ugonjwa unaosemekana mtu amekufa inasemekana ni corona. Yaani wanaofanyia promotion kwamba uweze kuonekana ni ugonjwa ambao uko juu sana, lakini ni ugonjwa wa kawaida sana. Ni ugonjwa wa kawaida sana, na tena si ajabu hata haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wanaposema mafua, mbona mafua yapo, kichwa kuuma, kikohozi ni mambo ambayo yalitangulia katika ulimwengu wetu, ni mambo ambayo yalikuwepo tangu zamani. Lakini leo umekohoa corona, umepumua haraka haraka corona, mwili umepanda moto corona. Yaani hakuna tena ugonjwa mwingine wowote ambao unaendelea hapa duniani. Yaani corona imekuja yenyewe imeanglobe magonjwa mengine yote ikachukua. Sasa hivi kila kitu ni COVID. Nataka nikwambie ni ugonjwa ambao unambeba shetani nyuma yake. Wakristo tuwe makini. Leo nimesikia audio fulani ya kutoka mahali fulani wanasema watu wote ni lazima wafanye chanjo, sijui ndo inaweza ikakinga watu, sijui. Wewe, wao wenyewe kwanza imewashinda. Walijaribu ndio kupeleka chanjo Afrika mnamo mwaka jana. Waafrika watakufa wengi, wakajaribu. Tulivyokataa ilikuwa ni moja kati ya sababu Rais Magufuli alichukiwa sana. Sio na kule kwetu, alichukiwa sana na wasomi. Anapingana na serikali na wengine watu wanasema ovyo ovyo kwenye mitandao eti ni ujinga kuombea COVID. Eti ni ujinga kusimama kwa maombi kwa ajili ya COVID. Endapo watu wangeweza kujua kwamba ugonjwa umetokea sayari gani, tungesimama wote na kuomba. Hata hawa wanaokaa hospitalini wangesimama ili waweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo linaonekana kwamba ni swala la kawaida sana. Linaonekana kwamba ni jambo la kawaida sana la watu kukaa watumwa wa COVID, wa mimaske na mibarakoa. Lakini pengine tu watu hawajui. Tanzania hawakufa watu wengi kama gisi walikufa katika nchi zingine, na ni kwa sababu waliweza kumtumainia Mungu wakati wa corona. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kiasi gani Mungu hawezi akaacha watu wanaoweza kumtumainia wakati wa shida yoyote. Nchi ambazo tena wamejikinga sana ndo walikufa wengi sana. Hapo Marekani walikufa wengi na watazidi kufa wengi kama wakiendelea kudharau neno la Mungu. Hapa ugonjwa utazidi tu kuwachapa. Lakini ni onyo ni kwa Wakristo ambao wanaosema ndio ndio kwa kila kitu. Huu ndio wakati wa kina Shadrach, Meshach na Abednego waliweza kufungwa. Huu ndio wakati ambao watumishi wa Mungu wa zamani wa kina Petro, ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 4:17-18 utakuta wakina Petro na Yohane walifungwa wakakatazwa wasiweze kuhubiri, wasiweze kulizungumza jina la Yesu, lakini wakasema kama ni vema kuwatii ninyi kuliko kumtii Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Leo Watu tumekubali kumsujudu mnyama kwa njia zote, lakini ngoja nieleze jambo moja muhimu. Kuna jambo ambalo ulimwengu tunafaa tujue ni kwamba corona ni ugonjwa ambao umesukumizwa na pepo nyuma yake. Corona ni ugonjwa ambao umeshikwa na shetani nyuma yake. Ndio maana unaona kila wakati unapigiwa debe, kila wakati umewekewa mikazo fulani, unazungumziwa kiasi kwamba uweze basi kupindua hata Mungu. Lakini ngoja nikueleze, ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Wakati ndugu yetu George Floyd sijui nani aliuawa hapa Marekani, ilikuwa ni wakati huo watu walifanya maandamano. Ukipekua video zile utamkuta mtu amevaa barakoa. Jiulize swali, je, watu walikufa wengi kwa wakati ule? Na katika wakati ule mimi nilikuwa nikitizama taarifa za habari, ninasoma taarifa za habari, ninaangalia, hakuna taarifa ya habari yoyote ilikuwa ikizungumzia kwa habari za COVID, lakini habari za ule ndugu ambaye aliuawa. Ina maana kwamba corona ni kitu ambacho kinakuja tu kuwazubaisha watu. Kama likitokea jambo lingine watu wanahama. Na ngoja nikwambie, watu wanaendelea kufa wengi na watu watazidi kufa wengi. Kinachoniumiza sasa na kunishangaza, watu tunajikinga sana kwa ajili ya corona, wengine kusalimiana na kunja kwa mkono. Potelea pote. Lakini ngoja nikwambie, mara 10 ukajikinge dhidi ya dhambi kuliko kujikinga na corona. Hawajafunga maeneo ya wamalaya, hawajafunga ma restaurant, maeneo ambao wanakwenda kufanya ujinga wa kila namna watu, lakini wamefunga kanisa kwa sababu wanajua kanisani panaweza pakatokea kwa msaada, kanisani panaweza pakatoka majibu, wanafunga. Na kinachosumbua watu wengi, Wakristo wengi wameshikwa na hofu, especially hapa Marekani. Utasikia jitu fulani linasema tuko kwa watu, basi utafanya yeye kutii kwanza sheria ile ambayo walikataa kina Shadrach, Meshach na Abednego, haikuwa sheria tena kutoka kwa mfalme, lakini hapa imetoka tu kwa wasomi wenu hii na kuja kwa ni hivyo. Ngoja nitoe onyo na tahadhari kwa nchi zote za Afrika. Tunajua ya kwamba sisi tunakuaga waombaomba, ndivyo gisi wanavyotushukuliaga wazungu hawa. Sisi ni waombaomba, yani hatujiwezi. Kwa hiyo chochote wanachofanya wao ni lazima na sisi tukifanye, lakini tunaomba tuwe na akili. Walijikinga dhidi ya corona, wakauawa na corona. Hatukujikinga kama wao, lakini hadi leo tuko salama. Hadi leo tumevuka, tuko salama kwa sababu hatukufuata mambo yao. Ngoja nikwambie, shetani ataingiza ajenda zake nyingi endapo watu hatukufunguka macho. Wachungaji wengi tunajaribu kuombea ombea tu, hapana. Vitu vingine sio vya kuombea, vitu vingine ni vya kufanya hatua, kuwaombea watu. Ninajua ya kwamba clip hii siku za mbeleni itakuja hata kwa Kiingereza pia. Itakuja hata kwa Kiingereza tuweze kuongea kwa wakati wowote, litokee lolote. Kwa sababu mahali ambapo tunapopelekwa na ugonjwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana uhakika. Ni hivyo, pengine inakuwa mapengine ni mengi. Watu walitoa HIV wakasema kujikinga ni 1 2 3. Inakuwa iko hivyo, lakini leo cha kushangaza na ambao wamejikinga tena ndo wanakufa wengi. Kuna watu fulani unakuta kazee kameshajikinga ovyo ovyo, siku ngapi kameondoka na corona. Ondoka huko, kama hujaacha dhambi umejikinga na corona, hujajikinga na dhambi wewe. Jikinge kwanza na dhambi, alafu COVID itakukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo moja ambalo linauma. Watu wengi tunashindwa kujua ya kwamba watu tunatakiwa tuogope kitu ambacho kinaweza kikaua roho na mwili. COVID inaua mwili tu. Hata kama nikifa na COVID mimi ulimwengu ninajua mbingu ninatoboa kwa sababu nilijikinga dhidi ya dhambi. Moja kati ya mambo muhimu, jikinge kwanza tu na dhambi, mengine yote Mungu atalilisha. Na kwa mtu ambaye unaweka mikazo kwa ajili ya mambo fulani, COVID sijui jikinge 1 2 3, nataka nikwambie umejiajiri full time kufanya kazi kwa shetani bila kujua. Umejiajiri full time, yani wewe ni mfanyakazi wa full time kwa shetani bila kujijua. Ninataka niongee kwamba ugonjwa licha kwamba upo, lakini haupo kwa namna jinsi gani unavyoweza kuzungumzwa. Na moja kati ya jambo muhimu zaidi, nataka ulimwengu ujue ya kwamba ndani ya ugonjwa huu COVID-19 yupo shetani mzima mzima na miguu yake miwili ambayo yuko ndani yake. Ndio maana unakuwa unafanywa promotion kila wakati.
Unakuwa unawekewa mikazo kila wakati. Hakuna ugonjwa wowote ambao zamani uliotokea ikasema ni lazima ufanye hivi, ni lazima ufanye hivi. Ilikuwa kwa hiari, jikinge, afya ni ya kwako, jikinge. Lakini leo mtu amejikinga yeye, lakini anakulazimisha na wewe uvae. Na watu, kwa sababu watu hawana akili na maarifa, wanashindwa kujua ni nini. Biblia inasema kwamba yeyote asiyekuwa na chapa yake mnyama yule, hapo ndipo wenye maarifa. Biblia ni mafumbo, mtu wa Mungu. Lazima watu tuwe wenye ufahamu na wenye kujua. Wachungaji wamekimbia chochoro chochoro. Manabii walijaribu kutoa dawa, kusema vingi sana, sijui ni pigo ambalo Mungu amepiga, sijui ni 1 2 3, wote leo wamekimbia. Inabakia tu kuombea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaomba watu tuweze kujua ya kwamba Mungu bado anahitaji watu. Tuache kukimbilia, tuache kujikinga sana zaidi ya corona, bali tujikinge sana dhidi ya dhambi. Corona inaambukia kwa njia yote, na sio tu corona, yapo magonjwa mengi zaidi ya corona ambayo yanakukunja wewe. Yapo magonjwa mengi zaidi ya corona ambayo yanatuumiza, lakini leo watu tunajikinga tu dhidi ya corona kwa sababu wazungu wamesema corona kwa hivyo. Lakini pia yapo magonjwa ya tumbo, yapo madonda ya tumbo ambayo yanakusumbua, ipo pumu inakusumbua, yapo magonjwa mengi mengine yanakusumbua, lakini wapi? Inakuwa tu corona, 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 corona. Ndio ndugu yangu fulani akaimba corona amekuwa Mungu wa leo. Lakini ngoja nikwambie, jikinge sana dhidi ya dhambi kuliko corona. Maana corona ni mnyama anayejificha ndani ya ugonjwa. Ugonjwa gani hauna heshima? Hata kwa neno la Mungu, ugonjwa gani sasa huo hauna heshima? Ni magonjwa mangapi ambayo ni hatari kuliko wenyewe, lakini watu wameweza kumalizana nayo. Na cha kumaliza niseme ya kwamba ugonjwa huu si kwamba unaisha leo ama kesho. Kwa hiyo Wakristo tukikubali kusema ya kwamba wamesema, tutabaki wamesema, mmoja mmoja anaponyoka anakufa, anakwenda kuhukumiwa, ulishujudu sanamu, kuzimu unaelekea, unaelekea, wewe tufunge tusifunge, kuzimu tunaelekea. Kwa sababu watu wengi tunafikiri kwamba kutii COVID ni vizuri sana kuliko kumtii Mungu. Biblia ikasema kwamba nini kitatutenga na upendo wa Mungu? Kitu gani kitatuzuia tusiweze kumwabudu Mungu? Hakipo. Lakini leo COVID anajifanya kwamba yeye ndo sijui anaweza, yeye atukinge sisi dhidi ya nani. Wengine wajapo tuzuia bado tutahubiri na bado tunatafuta mambo baadhi, tutapiga injili ya mtaani. Watu lazima waone mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu lazima uonekane. Injili lazima itatangazwa. Watu lazima wataambiwa corona haipo corona, bali ni shetani ndani ya corona. Bwana Yesu atusaidie sana. Jikinge sana dhidi ya dhambi. Huu utakuwa ni ugonjwa wa msimu. Corona haitaisha leo ama kesho. Itakuwa inakuja, inaenda. Itakuwa kama vile ugonjwa fulani unaitwa kolera. Ambacho nataka niseme ya kwamba huu ni ugonjwa wa msimu. Huu hapa ni ugonjwa ambao utakaoendelea kuwa hivi. Wakati vyoo vikipanda, wanaambia watu vyoo vikisha, uzidi kujitahidi sana. Ujitahidi sana uweze kukaa karibu na Mungu. Ujitahidi sana uweze kunyenyekea karibu na Mungu. Corona ijapovuma kwako litaweza kumpendeza Mungu sana. Nataka nikueleze ya kwamba kuna mambo baadhi ambayo unatakiwa kuyajua. Biblia inasema mtakula vitu vya kuwafisha, mtakula vitu vya kufisha na vya vitu wazuru. Hii ina maana gani? Nasikia kuna chanjo inaendelea. Moja kati ya jambo ambalo shetani anataka auwe nalo watu ni mawazo. Watu wengi watapata pressure, watapata msuko wa moyo, mambo magonjwa mengi mengi sana watayapata kwa ajili ya taarifa hizi. Nasikia chanjo inakuja, chanjo inakuja. Nimesikia li audio eti chanjo inakuja, eti sijui msomi fulani ameweza kuongea na wazungu wamesema chanjo itakuja, na pia chanjo itaanzia kwa Waafrika wa Kongomani. Ndivyo walivyosema, kwa Waafrika ndio chanjo itaweza kuanzia. Kwa hiyo eti mjipange kwa ajili ya chanjo. Lakini ngoja nikwambie ni kwamba Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza. Ndio maana watu wengine utakuta tunapiga chanjo lakini haitofanya chochote. Lakini ngoja nikwambie, tujaribu kwanza kuonesha watu uasilia na ukweli wa Mungu, kwamba Mungu anahitaji kwanza watu waache dhambi. Mungu anahitaji watu wakimbie sana dhambi kuliko kukimbia corona. Maana watu wengi wanakimbilia tu kujikinga na corona, lakini wanakosa kujikinga dhidi ya dhambi. Wanazini ovyo ovyo, wanalewa ovyo ovyo, alafu huku wanajikinga na barakoa. Ni nini kama si ujinga? Ni nini? Anachotaka Mungu ni watu waweze kujikinga dhidi ya dhambi kwanza, Alafu magonjwa yote yatapona. Akasema katika Zaburi ya kwamba mtu yeyote ambaye anamtumaini yeye atamponya na magonjwa yake, atachukua matatizo yake. Kwa hiyo unapojikinga dhidi ya dhambi, hata corona ivume kiasi gani, wewe utakuwa uko salama. Mbona tuko salama wengi? Tumemtumainia Mungu. Tunamtumainia Mungu. Tuna wao walijikinga, walio wengi wameondoka na watazidi kuondoka. Kwa maana kama hawataki kulitii neno la Mungu kwa sababu ya elimu zao ambazo zimeshafeli, bado wataendelea kufa sana. Hatuwaombei mabaya, tunawataka wajue thamani ya Mungu ndani ya ulimwengu huu. Mungu ndiye aliumba dunia na Mungu ndiye anaweza namna gani ya kuwalinda watu wake. Sina mengi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Jikinge sana dhidi ya dhambi, usijikinge sana dhidi ya corona, maana corona inaua mwili tu, bali dhambi inaua mwili na roho, badala yake inakufanya uende ukahukumiwe. Mungu aweze kukusaidia sana. Amen.